Wapinzani wamepagawa, watambulia kunawa, kitaka chama bora, kila kitu kitakuwa sawa. Wapinzani wamepagawa, watambulia kunawa, kitaka chama bora, kila kitu kitakuwa sawa. Wapinzani wamepagawa, watambulia kunawa. Bahari ingelikuwa supu ningekunywa na chapati ngapi? CCM utamu mtupu, wapinzani hatuwataki. Tunatukana matusi, tunachukulia poa. CCM ndio sisi.
Milele. We baba mama, piga kura yako kwa fasaha, usikurupuke. Mtulia anafaa, wapinzani wetu wamekaa, usituangushe. Kiongozi bora tena imara, oh, ni Mtulia baba, eti kidale imeota.
Nzuri, ameamia katika timu sahihi. Naomba mtuletee Maulid Mtulia na mimi nitashirikiana naye. Kami katika mkutano yenu ya kampeni mmeongea mengi sana. Changamoto za afya ziko sehemu yake, changamoto za wazee ziko sehemu yake, changamoto za watoto ziko sehemu yake, changamoto za maendeleo ya jamii ziko sehemu yake. Tunamuomba Maulid Mtulia mumlete wana Kinondoni tuje tushirikiane naye katika kuleta maendeleo ya Kinondoni na hususan kutatua kero za sekta ya afya. Na mimi Maulid Mtulia nikuahidi, ndugu yangu, rafiki yangu, nitakupa ushirikiano wa kutosha kabisa katika sekta ya afya ili tutatue changamoto zote.
Huyu bwana huku alikokuja ndiko ambako tumesheheni. Akiandika kikaratasi, Mheshimiwa Zungu, unajua pale Mzimuni pale ulipokuja bwana kuna hoja nzito. Zungu anamwita fasta tu, Mheshimiwa Mtulia, CCM oye! Na mimi anaweza akaandika jina hata kwa kukosea, akaandika Tulia akasahau ile M yake, tajua tu limetoka kwake na watu wa Mzimuni wamemtuma. CCM oye! Sasa ndugu zangu wana Mzimuni, tusifanye makosa, kwa sababu mtu huyu si mkisha tuchagulia tu tarehe 17 yeye anafanya kubipu, sio lazima atumie hela zake, maana anaweza kuwa anawapiga kura wengi huku ana mambo yao wanamsumbua sumbua. Yeye akifanya kumbipu waziri mkuu anafanya nini? Kwa sababu ni wa CCM, hana wasiwasi, anajua huyu kiongozi mwenzangu. Tena niwape siri, mle ndani namna tunavyokaa tumetengana kabisa, maana usije ukawaona watu mahali kamera ikipita ukajua kwamba watu tunakaa pamoja. Kila watu wanakaa upande wao. CCM oye! Wa CCM tunakaa peke yetu na wale wengine wanakaa kwao. Sasa kule kwao hawana watu wanaofanya maamuzi, lazima wakatishe. Si unajua lile bunge lina mahali limekata hivi, lazima wazunguke ndo waje wamkute waziri mkuu. Huyu mheshimiwa anakaa nyuma tu ya waziri mkuu. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu wana Mzimuni, mnapotuchagulia tarehe 17 siku ya Jumamosi mapema kabisa, mnapotuletea Mheshimiwa Mtulia, na sisi wabunge hapa kwa namna tulivyokuja wengi, tuko tayari kumpa ushirikiano mkubwa sana kwa yale mambo yaliyoko hapa.
Vyama vingi, kwa sababu 80% walisema hapana, 20% wakasema ndio. Mwalimu na serikali yake na viongozi wenzie wa chama na kina Mzee Mwinyi wakaamua tuanzishe mfumo wa vyama vingi. Tunaomba watendaji wa kata, tunaomba tume ya uchaguzi, watendeeni vyama vya siasa vyote haki, ili wananchi waende wakachague viongozi, kwa sababu wananchi hawa wanajua chama wanachoenda kukichagua. La mwisho, nimesikia zipo hoja wanasema Mtulia haongei.
Kwenye mtandao wanasema mimi siwezi kujilinganisha na Mbowe. Nataka niwaambie mnisikilize, mimi na akili kuliko Mbowe.
Zungusha wao wenyewe wakakoroga, alafu nikachomoka, bado mimi nitakuwa mjinga? CCM oye! CCM oye! Wakati Magufuli ameanza kutekeleza ilani niliyokuwa naisoma na ikawashawishi watu wengi, tukikamata mwizi, tukitumbua jipu linatatoa bungeni na upinzani wale wale waliowaaminisha Watanzania kwamba nchi hii imeibiwa kwa muda mrefu. Msigwa, Lema wamepiga kelele miaka yote nikiliangalia bunge wakisema tunaibiwa madini. Rais wetu aliposhika madini wakakaa kikao Morena, hao bungeni.
Vipande vya bima ya afya, wazee hawajapata vipande vya bima ya afya. Tunajua tuna matatizo wa mama wajawazito hawatibiwi bure. Tunajua tuna matatizo watoto chini ya miaka 5 hawatibiwi bure. Waziri yule pale, naibu waziri wa afya, katangaza hapa kwenye jukwaa kwamba mie kuanzia leo mkitupa Mtulia nitampa ushirikiano. Ndugu yangu wewe wataka nini? Mie niwaambie ukweli kutoka ndani ya sakafu ya moyo wangu, mie sina nimchukiaye, siwachukii Kafu wala siwachukii Chadema. Mie lengo langu wote tupate manufaa kwa kupitia mie. Mie naona nimeumbwa ili nije kuwasaidia ndugu zangu na nyie mpate maendeleo. Ila kosa langu mimi liko wapi ndugu zangu? CCM oye! Tunajua tuna tatizo la ajira. Tuna tatizo la ajira, lakini Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano amekuja na programu ya Tanzania ya viwanda. Mie mbunge wenu Mtulia, wajibu wangu ni kumuuliza Mheshimiwa Rais, katika hii Tanzania ya viwanda watu wangu mie Kinondoni wanapata kitu gani? Na tunapozungumzia viwanda tunazungumzia uchumi wa nchi. Tunapozungumzia viwanda tunazungumzia ajira kwa wananchi wetu. Mie wajibu wangu kwenda kumuuliza Mheshimiwa Rais, kipande chetu cha Kinondoni ajira za viwanda tunapata wapi? Niwaambie jamani, manispaa ya Kinondoni tumekubaliana kwenda kutenga eneo Mabwepande kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo na viwanda vya kati, ili tukijenga vile viwanda watu tupate ajira. Lakini si wote watakao ajira, wengine wataka kujiajiri. Mambo haya ningeweza kuyafanya katika chama kile. Mimi Maulid Mtulia nimefanya juhudi, nimezungumza na mashirika ya umma, shirika la nyumba, shirika la NSSF na mashirika mengine ya PSPF, kuwaomba watu wa Kinondoni wako tayari kutoa viwanja vyao ili haya magorofa yajengwe. Lakini haya mashirika hayawezi kufanya hayo bila idhini, ridhaa ya serikali. Ndugu zangu, mbunge wenu hatoki kwenye chama kinachoongoza serikali. Ndugu zangu, jambo hili lilikuwa linahitaji utashi wa kisiasa. Mimi nikajiongeza, nikaona mie siwezi kuwa kikwazo cha watu wangu kuendelea kukaa mabondeni, watu wangu kuendelea mvua ikinyesha tu wanahama, wanahamia kwenye vituo vya mwendo kasi. Haiwezekani. Nikaamua nitoke. Nimeamua nitoke kwenye ubunge, nimeacha mshahara. Nimeamua nitoke kwenye ubunge, nimeacha posho. Nimeamua nitoke kwenye ubunge, nimeacha kinua mgongo. Hivi ningebaki na ubunge wangu ule mshahara nilikuwa nagawana na weye? Hivi ningebaki kwenye ubunge wangu ile posho nilikuwa nakula na weye? Hivi ningebaki kwenye ubunge ningepata kiinua mgongo changu mimi tungegawana na weye? Sasa usaliti uko wapi? Usaliti uko wapi? Au ndugu zangu niwaulize, mnavyofikiri nyie, mie Maulid Mtulia mie nina uwezo wa kujenga hiyo migorofa ya watu wa bondeni wakakaa? Hivi Maulid Mtulia mie nina uwezo wa kutoa viwanja kwa wale watu waliovunjiwa nyumba zao ili nao wakapata mahala pa kuishi? Huu usaliti uko wapi? Hivi mie nimewasaliti nini nyinyi ndugu zangu wa Kinondoni? Ndugu zangu, mie kwa lugha nyepesi nilijitoa mie muhanga kwa sababu nikiamini haya ninayoyataka na kwa sababu nishapeleka serikalini, lakini serikali inapata kigugumizi kwamba tutayafanyaje haya na mbunge huyu ambaye si wetu, ili hali matatizo haya yapo kwa wabunge wetu. Hivi hata ungelikuwa wewe ungeweza? Una mtoto wako, una mtoto wa jirani wako ana shida la begi la shule na mtoto wa jirani ana shida ya begi la shule. Una pesa kununua begi moja, utamnunulia nani? Hivi serikali ya CCM inawezaje kuwajengea magorofa watu wa Kinondoni Ili hali mbunge wao wa upinzani, ili hali watu wa Kinondoni waliwaonyesha chama tawala kwamba hawawataki. Niwaombeni la pili, kila aliyekuja hapa awe mwakilishi wangu wa kwenda kuniombea kura kwa watu wote wasiokuja hapa wanaofaa kupiga kura siku ya tarehe 17. Wanaokubali watakuwa wawakilishi wangu, mikono juu.